Heri wenye njaa. Kwa hiyo Mungu anampenda mtu mwenye njaa, mfano wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa ni mfalme ambaye ana kila kitu. Daudi huwezi ukamlinganisha na mfalme yeyote aliyepo leo. Jeshi alilokuwa nalo, utajiri aliokuwa nao, mamlaka aliyokuwa nayo, sio kama Trump, sio kama Putini, sio kama Samia, sio kama sijui Yoweri Museveni, sio kama rais yeyote. Alikuwa amejaliwa vitu vyote, alikuwa amejaliwa utajiri wote, alikuwa na jeshi ambalo leo hivi. Ulishasoma kile kitabu cha Mashujaa 400 wa Daudi? Unakutana na jitu mle likamanda limoja, unaambiwa kwamba kwa kutumia unywele liliua watu 800. Alina upanga, unywele liliua watu wangapi? 800. Kuna limtu limoja lilivamia ngome likiwa halina silaha katikati ya jeshi likaua watu 300. Hapo ni zinapigwa tu. Jamaa alikuwa na jeshi mara sana, lakini Daudi alikuwa akiona fursa ya kimungu hafanyi mchezo. Daudi fursa zote zingeweza kumpita, lakini fursa ya kimungu alikuwa afanye nao mchezo. Ndiyo maana Daudi akiwa kwenye ufalme wake, sanduku la Bwana walikuwa wakilibeba vibaya, linawaua, wakaanza kulizilia, wanalikataa. Musa, tulilete kwako. Hamna, mtoto wangu anaweza akafanya dhambi wakafa. Wakaona lizila bana, wakalipeleka kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa nani? Beni nani? Beni Obediedo. Yeye akalichukua lile sanduku. Biblia inasema likakaa miezi mingapi? Mitatu. Habari zikasikika kwamba Mungu ameifanikisha nyumba yake, ameibarikia nyumba yake kwa sababu ya kukaa na lile sanduku la nani? La Bwana. Daudi aliposikia hivyo akasema, kumbe mtu akikaa na sanduku la Bwana anafanikiwa. Akaenda kumnyang'anya yule jamaa. Mimi ndo mfalme, ninatakiwa likae kwangu. Kama Mungu anafanya mema, yaanzie nyumbani kwangu. Njaa. Hakuwa ameshiba. Kila penye fursa ya kimungu alikuwa mstari wa mbele. Kadhalika na wewe ukiupokea wokovu kabisa kabisa, nataka nikwambie Yesu ni zaidi ya sanduku. Yesu ni zaidi ya sanduku alilolichukua Daudi akacheza mpaka nguo zake zikadondoka. Yesu ni zaidi ya sanduku. Ukimkaribisha kwenye moyo wako, kwenye maisha yako kabisa, ukaacha kupretendi 100%, ukamkabidhi Yesu maisha yako, nataka nikwambie utaanza kuyaona mabadiliko, na watu wataanza kusema, kwa nini nyumba ya yule mama, nyumba ya yule baba imeanza kufanikiwa? Kwa nini hawaugui hugui? Kwa nini tena mateso yameisha? Kelele za pepo wachafu, mikwala ya waganga wa kienyeji utakuwa unaisikia kwa majirani tu, lakini nyumba yako itakuwa salama. Mchapie Bwana Yesu makofi. Daudi alijua kuziona fursa za kimungu. Yaani kwa mfano Daudi angekuwa mshirika wa hapa, hii fursa ya siku mbili, yaani Daudi angekuwa mshirika wa mahali hapa, hii fursa ya siku mbili asingeleta mchezo, asingeleta masiala, kwa sababu Daudi ndo jitu lililojua faida ya kukaa mahali pasiri. Daudi, hey, Daudi alikuwa haendi kupigana vitani bila kukaa mahali pasiri na Mungu. Anamuuliza Mungu, niende niache? Mungu anamwambia nenda, utawapiga kama mtu mmoja. Jamaa linaenda vitani huku ushindi limeupata mezani, limemalizana nao zamani sana. Malizana na adui zako kabla ya kukutana nao. Sijui unanielewa vizuri? Malizana na biashara yako kabla ya kwenda kwenye biashara. Leo tuna Wakristo wa ajabu sana. Hawezi hata kufunga kuomba, anatumia nguvu na maarifa mengi, jinsi gani niuze, jinsi gani nipate bidhaa, jinsi gani nifanikiwe. Hapo ndo anaweza akatumia miezi miwili, ana plani biashara yake iendesheje, wakati alipaswa aupate mchoro na ramani kwenye maombi. Yeye aketie mahali pasiri. Nimeanza kuingia huko, sitaki niingie huko. Hako ni kakiporo. Unajua ukiwa babu unaweka weka tungine pembeni, unatuweka pembeni kidogo, unasema sio, unasema leo tunakula viazi. Wanasema mbona siku na tuwali humo? Wanasema subirieni siku ya sherehe. Haleluya. Lakini Daudi alikuwa anajua sana, alikuwa na njaa ambayo sisi hatuna. Sisi tuko mwilini mno, watu wa Mungu, sisi tuko mwilini mno, ila watu wa ufalme wa giza wanajua. Ndio maana mwingine hata kusafiri tu anaenda kwa mganga. Mganga, nimekuja kwako, nataka niende Dar es Salaam, hebu iangalie njia yangu. Kimsingi shetani ameiba system za watu wa Mungu. Mtu wa Mungu, hata wazee wetu wa zamani, kabla ya safari utamkuta anaomba hata lisali zima, anamwambia Mungu nitangulie, anapata amani ya moyo, anaondoka. Na kuna wengine walikuwa wanapata maelekezo ya kimungu, usisafiri leo. Wewe unafikiri Paulo anaenda kuhubiri Injili, lakini nabii Agabo walipokuwa kwenye maombi, Mungu akaongezea na kakipande kingine. Niwape siri, Paulo anakwenda anaenda kumfunga kamba. Unajua muda mwingine ukikaa karibu na Mungu vizuri, kuna siri anaziropoka. Ketie mahali pa siri. Ukikaa karibu na Mungu kuna tu siri fulani ambato hata tulikuwa tukuhusu, Mungu anaanza kukumegea. Wewe unafikiri malaika wale walikuwa na mpango wa kumwambia Ibrahimu kwamba anaenda kuchoma Sodoma na Gomora? Walikuwa na mpango? Si tulisoma siku ile. Alipowakarimu tu akaandaa kamchuzi. Mwinjilisti Dani anasema kwamba kalikuwa ni kasupu ka nini? Ka ng'ombe na chapati. Na mimi ndo nikapataga fundisho hapo kwamba kumbe mkate usiochacha ni chapati. Yaani chapati, yani fresh food, yani kimeandaliwa wakati huo huo. Kwa hiyo mkate usiochacha na mwanandama, mwinjilisti Dani akasema ilikuwa ni supu na chapati. Haunazunguka kwenda sijui theology ya wapi, wakati theology zingine Mungu anazishusha tu zenyewe hapa. Wewe ulijuaje kama ni supu na chapati? Lakini ni kweli na Biblia ngano, yani vyakula vyote vinavyopikwa na ngano vilikuwa vina si mkate uliochachwa, si mkate wa nini, maandazi, sijui vyote vilikuwa vinatokana na ngano, vilikuwa vinaitwa mikate. Kwa hiyo chapati ni mikate, mandazi ni mikate. Sema kuna mikate aina tofauti tofauti. Hiyo ya mandazi sijui baga sijui nini utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kukaa na wale watu wa Mungu, Sara akapata mtoto. Baada ya kukaa na wale watu wa Mungu, akaambiwa na siri, unajua tunaenda Sodoma na Gomora kuichoma. Yaani kwenye story tu. Kwa hiyo utakavyozidi kukaa karibu na Mungu, kuna mambo mengi ataendelea kuyatengeneza na kuna tabia zingine automatically zitaanza kuondoka. Kuna aina fulani hivi ya mavazi, si ndio, ambayo unayapenda. Mungu yani utakuwa lakini Nikivaa hii nguo sipati nini? Amani. Roho Mtakatifu anakupa mpangilio wa kila kitu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anakupa mfumo mzima wa maisha yako, namna gani uishi. Lakini sisi tuna roho ya kuzira au roho ya kukinai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tumsome mtu mmoja hapa. Naomba tumsome mtu mmoja hapa. Hebu naomba tusome Mwanzo 21 mstari wa 14 hadi 19. Mtu mmoja anaweza akanisomea Mwanzo 21:14 hadi 19.
Neno la Mungu linasema hivi. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema.
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema,
akatwaa mkate na kiriba cha maji.
Akatoa mkate na kiriba cha maji.
Akampa Hajiri.
Akampa Hajiri.
Akakitwika begani pake.
Akakitwika begani pake.
Na kijana.
Na kijana.
Akamruhusu naye akatoka.
Akamruhusu naye akatoka.
Akapotea katika jangwa la Beersheba.
Akapotea katika jangwa la Beersheba.
Yale maji yakaisha katika kiriba.
Yale maji yakaisha katika kiriba.
Akamlaza kijana chini ya kijito cha kimoja.
Akamlaza kijana chini ya kijito.
Kijiti kimoja.
Kijiti kimoja.
Akaenda akakaa akimkabili.
Akaenda akakaa akimkabili.
Mbali naye kadri ya mtupo wa mshale.
Akaenda umbali wa kurusha mshale.
Maana alisema, nisimuone kijana akifa.
Maana alisema, Nisimuone kijana akifa.
Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie jambo moja. Hajiri alipotoka kwa Ibrahimu, Biblia inasema akapotea katika jangwa fulani. Haleluya. Akapotea katika jangwa fulani. Alipopotea, alivyokuwa anazunguka kuitafuta njia, Biblia inasema maji yakaisha. Haleluya. Maji yakaisha. Maji yalipoisha, maamuzi aliyoyachukua, akaenda akamlaza yule kijana kwenye kijiti. Bwana Yesu asifiwe. Jangwani hakunaga misitu. Nafikiri kalikuwa ni kakichaka, sijui kamti. Ndio maana Biblia ili ieleweke vizuri ikatumia lugha kijiti. Halafu alipomaliza kumlaza pale, akaenda akakaa umbali wa mshale mmoja, umbali wa kurusha mshale. Biblia ina kanuni zake, hata waliokuwa wanapimiana mipaka. Kulikuwa na umbali wa kutupa kwa jiwe, kulikuwa na umbali wa kutupa mshale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku ya Sabato ulikuwa hauruhusiwi kutembea eneo zaidi ya ulipotupa jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila mshale wenyewe ulikuwa unaenda mbali zaidi. Akaenda mbali, halafu anasemaje? Nisije nikamwona kijana wangu akifa. Wewe ukiwa kwenye mateso, ukiwa kwenye changamoto, ni maamuzi gani utakayochukua? Hajiri ni mwanamke ambaye amejizila, amejikinai kwa Mungu. Alipomwacha yule mtoto, hebu sikiliza, soma hapo.
Nasema akapaza sauti yake akalia.
Yule mtoto, sikiliza, kuna Hajiri na kuna mtoto. Biblia inasema Hajiri hakuinua sauti yake kulia, bali mtoto ndiye akainua sauti yake kufanyeje? Kulia. Aha.
Mungu akaisikia sauti ya kijana.
Mungu akaisikia sauti ya Hajiri au ya kijana? Akaisikia sauti ya kijana. Ehe.
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri.
Malaika wa Mungu ndo akamfuata Hajiri
Akamwita kutoka mbinguni.
Akamwita kutoka mbinguni.
Akamwambia, una nini Hajiri?
Akamwambia, Una nini Hajiri?
Usiogope.
Usiogope. Una nini Hajiri? Lile neno anapoza una nini Hajiri, maana yake ukoje?
Maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Ondoka, ukamwinue kijana,
Ondoka, ukamwinue kijana,
ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
ukamshike mkononi mwako, Kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Mungu akamfumbua macho,
Mungu akamfungua macho,
naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
naye akaona kisima cha maji, Ndiyo. Ehe, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuelewe sana namna ilivyokuwa. Mungu anachohitaji ni moyo wa kumhitaji Mungu. Watu wa Mungu leo tumekuwa na tabia za Hajiri, tabia ya kushira. Shetani ametupa roho, hata kama kuna magumu fulani kwenye maisha tunayapitia, kuna utaji fulani tunao, lakini pamoja na matatizo hayo bado hatuwezi kulia kwa Mungu. Halo? Hivi kuna watu wananielewa hapa? Natamani unielewe kwa lugha ya ndani sana. Yaani upo kwenye changamoto, upo kwenye matatizo, unahitaji msaada wa Mungu, lakini umekaa kimya, unasubiria mambo yaharibike. Lakini nataka nikwambie, Hajiri angenyanyua sauti yake kumlilia Mungu, Mungu angemwokoa, wala asingeweza kumwacha yule mtoto. Lakini swali ni je, mtoto angenyamaza, nini kingetokea? Kwa sababu sikiliza, yule mama alimpeleka mbali, hata akilia asifanyeje? Asisikie. Ndio maana yule mtoto alipolia, Mungu akaisikia sauti yake. Alipoisikia sauti yake, kwa kuwa huyu ni mtoto hawezi kutembea, nina uhakika angelikuwa ni mtoto ana uwezo wa kutembea, Mungu angemwelekeza maji alipo na akamwelekeza njia nyingine aende. Hajiri angebaki jangwani peke yake. Si kuna watu wananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio roho ya shetani ya kutupa shibe la kiroho. Mambo yanaharibika, lakini hatuna mizigo ya kuomba. Wengi wamepoteza watoto wao, wamepoteza baraka zao, wamepoteza neema zao, wakati walipaswa wainue sauti kumlilia Mungu na kumwambia Mungu, hapa nilipo nimepotea, sijui njia, sina maji, nina kiu, nina mateso. Ona Baba ninavyoangamia, ona ninavyoteketea. Wamekaa kimya na shetani amwambia be silent. Mambo yanaharibika, lakini mtu hawezi kuomba, hawezi kufunga. Nataka nikwambie, Mungu anaitafuta sauti ya mtu. Sio kwamba Mungu alikuwa waoni pale jangwani, sio kwamba Mungu hakuoni kwenye mateso yako, sio kwamba Mungu hakuoni yale unayopitia. Usije ukafikiria Mungu ni redio ya mbao itakuwa inajiongeza tu. Mungu si unajua ni roho la kujizira. Mungu si unajua nayo yapitia. Kwa unamzilia nani? Si unaniona mimi sasa hivi sina hata maji. Na yule mtoto asingekuwa wa Ibrahimu, ile mijinga ilikuwa inafia jangwani. Sema ilikuwekwa ahadi ya Mungu juu ya Ibrahimu ya kwamba huyu naye nitamfanya kuwa taifa kubwa, lakini mwanamke mmoja mjinga asiyeweza kuomba, asiyeweza kulia mbele za Mungu, anataka aipoteze hatima ya mtu. Nataka niwaambie, sio kwamba hatupigizwi na shetani.
Mno, tunapigizwa mno. Kila mtu hapa maisha yake hataki awe hivi. Mwingine anasema natamani niwe na huduma kubwa. Mwingine anatamani mimi maisha siyataki, mimi ya maisha mpaka lini? Lakini pamoja na kuwa mateso, wameamua kumtupa mtoto, wasubirie wakizika. Na mimi nikupe taarifa, usipoweza kuinua sauti yako kwa Mungu unazika. Unazika maisha yako, unazika uchumi wako, unazika kila kitu kwa sababu ya ujinga wa kutokuinua sauti yako kwa Mungu. Biblia inasema Mungu akasikia sauti ya yule mtoto, na Mungu anamwambia Hajiri kabisa kabisa, Mungu amesikia sauti ya mtoto, sijasikia sauti yako kwa sababu hujaomba. Usipoomba Mungu asikii sauti yako. Hasikii. Kushindwa kwako kuomba, kadiri unavyosema siwezi kuomba, kadiri unavyosema nimeshindwa kuomba, ndivyo unazidi kujichimbia kaburi refu. Na sasa hivi shetani alivyo mjuaji, kuna mpaka baadhi ya wachungaji. Kuna mchungaji mmoja na redio pale, anasema kwamba siku ukienda kuhubiri maombi pale, ukihubiri habari ya maombi na kufunga, yeye kwa sababu ni mwenye redio, yeye akija na kipindi chake fulani waka kinasikizwa na watu wengi, yeye anakuja anaanza kukupinga, anasema yani anaanza kukupiga kwamba unahubiri maombi sijui nini. Yani maombi leo yameonekana kuwa ni kitu cha hovyo. Maombi leo yameonekana yana mbadala wake, wakati Biblia inasema mbadala wa mambo yote ni maombi. Lakini leo kuna watu wanasema kuna mbadala wa maombi. Kuna wengine wanafikiria sadaka ndo mbadala wa maombi. Mimi nitapeleka sadaka waniombee. Jidanganye. Mimi nitapeleka sadaka kwa mtumishi fulani. Nataka nikwambie hata hayo maombi wanayokuambia wanakubungaza tu, kwa sababu wamejua huwezi kuomba. Wanataka wavichume vya kwako ili wakuwekee mikono bosheni, wa pretend. Lakini nataka nikwambie Mungu anaitaka sauti yako. Hebu mwambie jirani yako, Mungu si ka sauti ka ushindi haka. Hebu sema Mungu anaitaka sauti yako. Sio sauti ya mchungaji wako tu, sauti yako. Kuna mahali utakuwa jangwani, mchungaji hata kuwepo, utafanya nini? Mungu anasikia kilio. Mlilie Mungu, mweleze Mungu, usiache kuomba. Watu wengi walioshindwa na walioharibikiwa waliacha kuomba, lakini ukiweka maombi kuwa ndio msingi wako, kwamba jambo lolote nilionalo lazima nimlilie Mungu. Nataka nikwambie, mtu mwenye maombi ni hatari sana kwa adui. Nataka nikwambie hata hiki tunachokifanya hapa, shetani angekuwa anakuja kuonesha jeraha ambazo tumempiga, tungesema mchungaji, sasa hivi tutakuwa tunafunga, yani tutakuwa tunafunga, yani mifungo ambayo mpaka shetani afe. Inua sauti yako, lia, mweleze Mungu. Mweleze Mungu juu ya habari ya watoto wako. Mweleze Mungu juu ya jangwa ulionalo. Ni jangwa la namna gani? Umepotea kwenye jangwa la namna gani? Hujui njia, huna mwanzo. Mungu ni starting point. Mungu ndo atakupa pa kuanzia. Unaona giza kabisa, mimi naona giza, mtumishi, naona giza, naona giza. Nataka nikwambie, omba, omba, na isikomee tu leo, omba. Muda mwingine sio lazima mchungaji aombe. Nataka nikwambie, maombi ya kuamua mwenyewe ni maombi matamu mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anasema anampenda mtu atoae kwa moyo wa kupenda. Ni kweli haya maombi ya kuhimizana ni mazuri, kama neno la Mungu linavyosema, nikusanyieni wacha Mungu wangu. Haleluya! Lakini pia yako maombi nimeelezea kwenye somo la kuketi sirini. Sirini unaketi wewe mwenyewe na Mungu. Sirini unaamua wewe mwenyewe. Sirini sio tangazo. Unasema Baba, hata mchungaji wangu hajui, hajui, hajui hata wala kanisani kwetu hakuna ratiba ya maombi.
Ila mimi nimekuja sirini, nimekuja sirini. Kuna jambo nataka tuongee, ile private na Mungu ni kitu ambacho Mungu anakipenda sana. Nitakuwa nagusia gusia kidogo. Mungu akasikia sauti ya yule nani? Swali ni kuulize, yule mtoto asingelia? Si tulikuwa tunazika mama na mtoto? Tulikuwa tunazika mama na mtoto, lakini ni nani aliyepaswa alie kati ya mtoto na mama, eh? Kwa nini hakulia? Amejikinai, roho ya kujizila, roho ya kurizika. Ah, yameshaharibika, mimi hata sifungi, siwezi kuomba, lindoa lenyewe li mwanaume lenyewe lieleweki hili, siwezi kuomba. Ndo shetani, ndo roho ambazo anaziachia. Yaani mimi nifunge kabisa kuombea biashara yangu? Sikiliza, sikiliza, wale wa upande wa pili wanaoga makaburini hapo, kuna watu wanapewa masharti magumu. Kimsingi shetani anakuwa amewapa upako na nguvu fulani. Shetani anajua unachokipata kinaenda kufanya nini. Anajua Mama Krina anachokipata kinaenda kununua saa. Anajua mchungaji Isaki tukimwachia upenyo, hili jamaa hili litakuwa linapiga mikutano mikubwa sana pale Kahama. Ona sasa hivi tumelipa ka upenyo kadogo tu, halina gari wala mke wake hana gari, limenunua gari kwa ajili ya Injili. Wanafunzi walioko vyuoni, mashuleni waanze kuhubiriwa habari njema. Hii jamaa hili tulibane bana, na mimi nipo tu, siwezi kuombea. Na kuna kipindi tulipita kwenye elimu fulani, eti upaswi kuombea kazi yako. Nini sasa? Kama huwezi kuombea kazi yako usifanye kazi. Biblia inasema katika kila jambo kwa kuomba na kushukuru, katika kila jambo. Hamna, mimi usiniambie hivyo. Kama uombei kazi yako, acha kazi. E, acha tu kazi. Lakini kama una kazi na muda mwingine unakaribisha wateja, karibuni. Ombea. Ombea. Sione ni upagani. Ombea. Sasa kwenye maombi Yesu Baba ulitufundisha siku ile. Ah, ila mtumishi wa Mungu Musa. Ah. Eh, baba mimi kwa kweli. Ah. Yaani natamani hata ungenizani nikawa ka Joshua. Nikawa tunachezea kwenye tumiguu twako tu. Na kwa nauliza zote maswali kwenye Biblia. Mimi ile sala kwenye dini uliyotoka ni sala maarufu sana. Hebu naomba tuiombe wote. Simama tuiombe. Nikukumbushe leo kidogo. Hata kama ulikuwa Roma, hiyo sala ni maarufu. Hebu tuanze. Baba yetu uliye mbinguni. Tuanze. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo. Ah, hebu kaa. Hebu kaa. Kwa hiyo Yesu na yeye mpaka anatuambia tuanze kuombea riziki. Yeye alikuwa hana imani. Maana mwanafunzi alimwambia, Bwana tufundishe jinsi ya kuomba. Akasema mnapoomba, moja, mjue uwepo wa Mungu, Baba yetu uliye mbinguni. Hiyo inaitwa kukiri uwepo wa Mungu. Sasa Pastor Musa alilichana chana lile somo, alilifumua nyuzi na maini na utumbo, akasema sikiliza, ukianza tu kukiri Baba yetu uliye mbinguni unaweza ukamaliza masaa 5. Upo tu kwenye Baba yetu uliye mbinguni, wewe ni Mungu. Hiyo inaitwa ni kukiri. Maanake kwenye kuomba kwetu tuanzie kukiri uwepo wa Mungu. Biblia inasema kwa maana kila mwendeae pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana kila mwendeae anapaswa amini kuwa Mungu yupo. Hiyo ndio imani.